Wallahi, ishu za miandamo zimekuwa ni zimeleta tafarani kubwa, lakini binafsi naomba nieleweke before sijaenda mbali kwenye kuzungumza. Siko hapa kwa ajili ya kumbeza aliyetangulia kufunga Jumamosi tarehe 1 na wala kumbeza aliyefunga Jumapili tarehe 2. Naweza nikasema kwamba niombee dua wote, Allah tabaraka wa taala atukubalie saumu zetu na ajalie tuyafikie malengo na tupate baraka za funga yetu ya Ramadhani. Lakini ningependa tukumbushane jambo moja. Sababu ya yote haya yanayotokea ni kwa sababu sisi tumeshindwa kujua tupo katika wakati gani na tupo chini ya nani. Shafahamu eh? Tumeshindwa kufahamu hicho kitu. Lau tungekuwa tunajua tupo kipindi gani na nani ndiye mastermind wa dunia ambayo tunaiishi, basi tungekuwa tuko active. Ni wazi kwamba tupo chini ya mfumo wa Masihi Dajjal, lakini wengi hatujui. Kwa sababu gani? Tunaaminishwa fikra kwamba Masihi Dajjal bado yupo, kafungwa huko alipo, bado hajatoka. Ndio maana hatujishughulishi na kugundua kwamba hizi ni moja katika fitna zake. Labda nikwambie kitu kimoja. Masihi Dajjal siku tutakayomshuhudia kwa macho yetu ndio siku au ndio muda ambao milango ya tauba pia itafungwa. Tunapata picha gani kwa kauli hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Fitna za Masihi Dajjal zitatangulia kabla ya kuonekana kwake, na ndio maana atakapoonekana milango ya tauba itafungwa, kwa maana ya kwamba tayari fitna zimekwisha kutumwa. The same na ujio wa Masihi bin Maryam kwa mara ya pili. Atakapojitokeza Masihi mara ya pili, milango ya tauba itakuwa ilikwisha kufungwa. Kwa hivyo wale ambao hawakumwamini ukweli wa kumwamini kabla, wakamsadikisha kwamba yeye ni Mungu au mwana wa Mungu, hawa hawatokuwa na tena la kubadilisha chochote, kwa sababu walishindwa kuwa na imani kabla ya kuwepo yeye. Iweje leo kaja kusema ndo wamwamini? Kwa hivyo Dajjal mpaka tunamuona anatokea pale baina ya Syria na Iraq, Allah akijalia uhai, basi hicho kipindi itakuwa ni too late, tayari fitna zake zimekwisha kutangulia na kutafuna umma. Hasa kipindi hichi ambacho tuko nacho ndicho kipindi ambacho fitna za Dajjal zinaendelea. Mtume amethibitisha haya kwamba fitna za Dajjal zitatangulia kabla ya ujio wake kupitia hadithi inayopatikana katika Sahihi Muslim, mlango wa uchanganuzi au mlango unaoelezea matukio ya saa za mwisho au akhiru zaman au wakati wa mwisho, katika hadithi nambari 2940. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza akiwaambia maswahaba kwamba hakika yeye Masihi Dajjal ataishi katika hii dunia kwa siku 40. Ama siku ya kwanza itakuwa ni siku moja kama mwaka. Katika zile 40 akatenganisha siku tatu, akasema hizi siku tatu, siku ya kwanza itakuwa ni siku moja kama mwaka, siku ya pili itakuwa ni siku moja kama mwezi, na siku ya tatu itakuwa ni siku moja kama wiki. Kisha zile 37 zitakazobaki ataingia katika mfumo wa siku zenu. Maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, itakuwa vipi hiyo siku moja kama mwaka? Sisi tukaswali rakaa zetu, swala zetu tano, itatosheleza? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kumjibu swahaba huyu swali hili, isipokuwa akamwambia tafakari. Tukifuatilia aliyekuwa anajibiwa hapa sio swahaba yule, kwa sababu swahaba yule hakuwepo ndani ya fitna hizo, isipokuwa tulikuwa tunaambiwa sisi tutafakari, sisi ndio akili ifanye kazi, kumkichwa huko kuchangamke, sio kulale. Kwa hivyo sisi ambao tupo hichi kipindi, sisi Ndio tunapaswa kutafakari hizi siku tatu za Dajjali ambazo Mtume kasema katika zile 40 zitatanguliwa na hizi siku tatu ni zipi, na hizi 37 ni zipi? Hasa kwa tafiti ambayo tuko nayo sisi, siku tatu ambazo Mtume alizizungumza ilikuwa ni anatukusudia awamu tatu. Of course nikianza kuzungumzia hizi mada za awamu na kadhalika tutachelewa, lakini tubaki na point kwamba kipindi ambacho tuko nacho Masihi Dajjal alikwisha kufunguliwa na fitina zake zilikwisha kuanza kuenezwa kitambo sana, na sasa hivi yupo ukingoni mwa kumalizia ajenda zake ili aweze kujitokeza pale baina ya Syria na Iraq, na aweze kwenda katika mji wa Jerusalem ambapo patakuwa tayari pameshajengwa hekalu lake, ili aweze kwenda kukaa pale aweze kutawala dunia. Sasa moja ya fitina za Masihi Dajjal za mwanzo kabisa ilikuwa ni kuondosha utawala wa khilafa duniani, utawala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao yeye ndio kauridhia kwa kupitia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Hii ilikuwa ni fitna moja katika fitna zake. Lakini fitna ya pili ni kuleta dabbatul ardhi, kujitokeza kwa dabbatul ardhi ambao sisi tumezungumza kwamba ndio kitu ambacho leo kinaitwa teknolojia au technology mnayoita ni kizungu. Hii technology ni moja katika fitna za Dajjal ambayo imegawanyika katika maeneo mbalimbali. Masihi Dajjal kupitia mawakala wake au askari wake ambao wanaitwa Yaajuja wa Maajuj, wao ndio waliounda utaratibu mpya katika dunia hii ambayo tunaiishi. Ikumbuke Mtume amezungumza kule kwamba Dajjal ana siku zake na sisi tuna siku zetu. Akasema atakapomaliza siku zake ataingia katika mfumo wa siku zenu. Siku zetu Waislamu ni zipi na siku za Dajjal ni zipi? Siku za Waislamu zinaanza alfajiri kwa jua kuchomoza, zinamalizika kwa jua kuzama magharibi. Lakini siku za Dajjal zinaanza saa 6 usiku, zinaisha saa 6 usiku. Sisi tunatumia jua kama ndo kipimo chetu cha nyakati, lakini Dajjal yeye anatumia saa na ile nini wanasema Kiingereza, kifupi chake wanasema GMT, kupata wakati, time. Yeye anasema time, kupata muda. Sasa utaratibu huu wa sasa hivi uliopo duniani wa kwamba bara hili la Asia na bara la Amerika muda wao watapishana masaa 3 au 4 au wasipishane, huu utaratibu umekuja kupangwa na Juja, Yaajuja wa Maajuja. Kama unabisha njoo. Hao wanasayansi akina Isaac Newton, wote hao ni katika Juja, wote hao ni katika Yaajuja wa Maajuja. Hao ndio waliokuja kuorganize na kupanga huu mfumo wa muda ambao leo tunao. Wao ndio waliosema hii Middle East and Africa muda wao utakuwa ni sawa. Hii Sub-Saharan and South Africa watapishana saa moja. Wao ndio waliokuja kuseti hizi system. Hawakutumia Qur'ani, hawakutumia hadithi, hawakutumia chochote katika kuamua hili. Sasa kutokana na Waislamu kutokujua kwamba Dajjal kafunguliwa na kaunda hizi fitina zinaendelea, leo Waislamu tumeingia kichwa kichwa katika fitna hii ya Masihi Dajjal, na mwisho wa siku tumekubali kutumia hii system yake kuwa mtatuzi wa masuala yetu ya kidini. Of course nimewasikiza mashehe wengi sana wakubwa maarufu ambao wana watu wengi sana wanawasikiliza katika maudhui yao, na wengi wameegemea kwenye kipengele sisi na Saudia, sisi na Oman tunapishana muda gani? Lakini wameshinda kutafakari kwamba aliyeleta hii usawa wa kimuda, aliyesema nyinyi Tanzania na Saudia, au nyinyi Tanzania na Bahrain, nyinyi Tanzania na Emirati, nyinyi Tanzania na Qatari, muda wenu ni sawa, huyu hakutumia Qur'ani wala hadithi.
Lakini leo imekuwa ni kitu ambacho kimekubalika, watu wanakifuata. Of course mimi nipo katika hali ya kujenga na kuelekeza. Kwa yule ambaye atakubaliana na ufahamu basi auchukue, atakayeona haufai na mshauri au kusanye, aweke mguni, akanyage, aendelee na maisha yake mengine. Tukutane yaumul hisab mbele Allah tabaraka wa taala. Sasa Waislamu wengi wanajua basi kwamba itafika siku Dajjal atamfuata, atamwambia wewe niabudu mimi Mola wako. Kama unataka hivi shekhe, sahau. Kumwabudu Dajjal tunamwabudu saizi. Kitendo cha kutumikia sistimu ya Dajjal kwa moyo mmoja, kutoka moyoni, ukawa na mahaba na furaha na ridhaa, huko ndio kumwabudu kwenyewe Masihi Dajjal. Kwa mfano, Dajjal katengeneza fitna ya utawala, kaleta mfumo wa utawala wa kipagani duniani. Muislamu kuukubali na kuuweka rohoni ridhaa kwamba anauelewa na kukubali, huyu Muislamu tayari anamwabudu Dajjal. Labda hatujui nini maana ya kuabudu. Tunajua kuabudu ni kuswali tu. Shekhe, kuabudu kuna maana ya kutumika au kutumikia. Unapomtumikia Allah, manake unamwabudu. Allah amelazimisha, enyi mlioamini, mmelazimishwa, nimewalazimisha kufunga kama nilivyowalazimisha waliokuwa kabla yenu. Kwa hivyo kitendo cha kukubali kufunga, manake umekubali kutumikia kauli ya Mola wako, ndio maana ya kumwabudu Allah. Kitendo cha kuacha kumwabudu kufunga, umekubali kumtumikia sheitani aliyeahidi kuwatoa watu katika kumtii Allah, manake umemwabudu sheitani. Kwa hivyo ni wazi kwamba anayekuamrisha kitu ambacho kimesimama na kile ambacho Mola wako alikuelekeza au Mola wako na mtume wake walikuelekeza, umekiacha kile umeshika cha kwake, maanake wewe umemuabudu, ukamwona yeye ndiye Mola wako. Ndio maana Firauni akaambiwa ni anafanya ushirikina kwa sababu alichukua sifa ambazo hizo sifa anazo Allah, sio yeye, za kuwapangia watu hukumu. Watahukumiana vipi kuwahukumu watu bila kuwa na ushahidi kutoka kwa Mola wake? Alifanya kufuru. Hasa leo Dajjal katupangia system kwamba nyinyi Tanzania na Saudia muda wenu ni sawa. Lakini ajabu, safirini jamani, muone duniani. Nenda Tunduma, alafu fika Tunduma pale kuna boda. Vuka ile boda, ingia Nakonde. Utaona maajabu ya Musa. Nakonde Tunduma kilomita 1300 hapa, si 400. Tunatofautiana nao saa moja. Lakini Saudi Arabia wako umbali wa kilomita 9000 kasoro kama 200 au 300. Tuko muda sawa. Ndio mjue kuna kuchezewa akili, watu hatuna habari. Hapa Nakonde, hapa Nakonde boda, hapa Nakonde Tunduma, ukivuka tumepishana, yaani wenyewe wapo nyuma ya lisali moja kwetu. Sijui niongee vipi, tunaelewana sijui. Sasa Dajjal ndiye aliyeseti system kupitia watu wake Yajuj wa Majuj, na watu kui accept. Sisi leo tunaitumia sawa, hata mimi naiona hapa inapita, na mimi hata muda wangu huwa nikimwelekeza mtu namwambia bana tukutane saa fulani, kwa sababu tayari ni system iliyopo. Lakini katika roho yangu mimi sina mapenzi nayo, ni kwa vile nimekuwa tu ipo, naishi kama mgeni. Kwa kuwa ipo basi naenda nayo, lakini si kwamba nimeshaipitisha katika moyo wangu kwamba ndio inafaa, hapana. Ndio maana hata nikisikia magharibi imeingia siangalii saa, naangalia jua kule limeenda vipi. Nikisikia dhuhuri imeingia huwezi kumention saa moja kwa moja, naangalia jua vipi limeshahama upande. Lakini kuna watu katika nyoyo zao wao washaridhika. Kule kuridhika ndo kosa. Mtume anasema unapoona uovu uondoshe, ukishinda kuondosha basi useme, ukishinda kusema chukia katika roho, japo kuchukia ni udhaifu. Chukia. Sasa kwa zama zetu siwezi kuondosha, kusema naweza na kuchukia naweza. Kwa hivyo unachukia katika roho yako, una umute katika roho yako, yani hivyo. Lakini leo watu tumechukua hii system ya teknolojia ya time imekuja kuwa mtatuzi wa masuala yetu.
Lakini sio tu time, bali pia tumechukua teknolojia ya kuangalia mwezi kwa kutumia mavifaa haya matelescope. Yaani tumeikaribisha teknolojia chumbani iwe mtatuzi, hali ya kuwa hatuna habari. Tena kuna shekhe mmoja nimemsikia jana leo hii asubuhi anaongelea habari za teknolojia, anasema hii ni rahma ya Allah. Teknolojia ni neema shekhe, neema. Teknolojia ni katika fitna ya Masihi Dajjal. Hakuna neema yoyote ambayo ipo ndani yake. Tukifuatilia mazuri ya teknolojia katika 100% basi ni 10%. Na hiyo 10 wanaitumia wachache. Usifikiri kila mmoja anasoma kama unavyosoma wewe au anafikisha kama unavyofikisha wewe. Athari za teknolojia ni kubwa kuliko hata manufaa yake. Kubwa. Lakini kuna shekhe anasema teknolojia ni neema ya Allah, tuitumie. Tuitumie shekhe. Alishindwa vipi Allah kwa alivyokuwa anampenda mja wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alivyokuwa anampenda kipenzi chake, alishindwa vipi yeye kumletea huu mfumo wakati yeye yupo? Asihangaike kutoka Madina kwenda Maka kufata kitu fulani au kumtuma fulani akafate kitu fulani. Kuna mipaka imewekwa, na hii ni katika fitnatul Masihi Dajjal. Kwa hivyo kwa Muislamu kuikubali, kuitumikia na kuipenda, manake anamwabudu Dajjal, na huko ndiko kumwabudu Masihi Dajjal. Kwa Waislamu ambao kwenye mfumo wa kipagani wa kiutawala katika nyoyo zao wameupenda, wameukubali, wakaufurahia, wale nao wanamwabudu Masihi Dajjal. Huko ndo kumwabudu Masihi Dajjal. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi kwa upande wangu ukiniuliza swala hili la nanili, nitakwambia Masihi Dajjal ndiye chanzo cha yote, kwa sababu cha kwanza alianza kuondosha umoja, na umoja baada ya kuondoka basi hakuna tena nguvu katika Uislamu. Cha pili kaingiza fitna zake kama hizi. Kila sehemu utasikia kilio, kila sehemu utasikia watu wanabweka, kila sehemu watu wanalalamika, kwa sababu tayari hatujui adui yetu ni nani. Yeye amekaa pembeni anaangalia matunda ya kazi ambayo anaifanya. Kwa hivyo wewe ambaye unatumia time, sasa hivi kumekuwa kuna stage za funga. Kuna funga ya ligi ya ndani, alafu kuna funga ya kimataifa. Kwa hivyo hivi vitu ni vya kuvizoea, ligi ya mabingwa, ligi ya kimataifa, international. Kwa wewe ambaye unafunga ki-international, endelea kufunga, na huyo ambaye anafunga ki-analog aendelee kufunga. Lakini tusifike stage tukafarakana. Tushafarakana of course, lakini tusiendelee kufarakana, tusiendelee kukosana. Muda bado tunao. Mimi nina muda wa kuelimika na wewe una muda wa kuelimika. Huyu mwenye nacho kizuri akwambie kwa uzuri, huyu mwenye nacho kizuri akwambie kwa uzuri. Tusifike stage tukaanza kugombana, tushushiane heshima, tukosane. Mambo haya ni mambo ya kiimani, ni mambo ambayo sio kila mmoja anaweza kuyagundua. Hivi una habari Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza akasema, katika watu 1000 mtu atakayefanikiwa kujiepuka au kuziona fitna za Dajjal na kuziepuka ni mtu mmoja. Una habari hiyo? Una habari Mtume amezungumza kwamba atakayeweza kuziona fitna za Dajjal ni yule ambaye katika nyoyo yake ana imani, muumini. Una habari? Mtume anasema katika paji la uso la Dajjal kuna neno kafir, hakuna atakayeweza kulisoma isipokuwa muumini mwenye imani, hata kama hajasoma. Sasa leo tumekwenda kichwa kichwa, tumeenda mtepe mtepe, kwa sababu katika nyoyo zetu wengi imani zimekufa. Kwa ni rahisi sana kuweza kuingia katika mitego ya Dajjal. Allah tabaraka wa taala anasema hawatokudhuruni washirikina ikiwa nyinyi mmeamini. Leo Waislamu tunaingilika, tunapigika, tunadhurika. Kitendo cha sisi kudhurika manake imani zetu zimedhorota, zimeshuka, zimezorota, zimekuwa dhaifu. Ndio maana ndugu zetu wa Kiislamu pale Palestine wanapigwa. Lakini pia Allah anasema katika Suratul Muhammad, bila ya shaka, anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, wenye kumfuata Wana nguvu kwa makafiri, wanahurumiana wao kwa wao. Kitendo cha sisi leo kukosa huruma baina yetu, tukawa tuna ugomvi na mfarakano, maana yake nini? Tumehama njia iliyo sahihi ya kumfuata Mtume, na leo tumefarakana na tumekuwa makundi makundi. Allah anasema pia kwenye Qur'ani aya ya mwisho hii, Allah tabaraka wa taala anasema wale ambao wamegawa dini yao na kuifanya makundi makundi, wewe Mtume huna dhima nao, Allah ndiye atakayekuja kuwabainisha siku ya Kiyama. Hii kauli imetoka katika hali ya kuchukiza. Kumbuka waliokuwa wanazungumziwa waliogawa dini yao makundi makundi, huenda walikuwa ni wa wakati huo au kabla ya hapo, lakini sijapata dalili kuona kuna watu walifanya dini yao makundi makundi, labda wale manaswara. Lakini hii aya inatupointi sisi ambao leo ndio tuna madhhabu, sisi leo tuna magrupu, ndio inatupointi sisi. Sisi ambao leo tunahubiri makundi yetu, hatuhubiri Uislamu. Nasikia bwana hili kundi, wewe bwana inabidi uwe kadhaa kadhaa, hii manhaji kadhaa, hii kadhaa, hii manhaji hii kadhaa, hii ndio yenyewe, hii ndio yenyewe, hii ndio sahihi, hii ndio sahihi. Yaani tumekuwa tunanadi makundi badala ya kunadi Uislamu, badala ya kuwanadia watu waende kwa Allah tabaraka wa taala. Hata ambaye sio Muislamu anashindwa kuelewa hapa inabidi niwe Muislamu au niwe fulani. Kwa ndugu zangu, tusiongee sana, of course nafikiri tumefahamiana kwa uchache na kwa wingi. Allah tabaraka wa taala tujalie swaumu zetu ziwe ni zenye kukubalika, na tujalie baraka za mwezi wa Ramadhani, na tuweze kufikia lengo, kwa sababu lengo hasa ni kufikia uchamungu. Allah tabaraka wa taala ajalie siku njema na mfungo mwema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.